Biashara, hakuna jambo zuri kama mzigo wako kufika ukiwa kwenye usalama.
Yes.
Tunakuheshimu sana na tunathamini biashara yako.
Yes.
Njoo uone namna bidhaa zinavyoingia.
Ambazo watu vijana wanapopakia mzigo, mzigo unapoondoka. Wanaume wako kazini. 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 Waambie kama walijua tunakuja kupata hela nyepesi hapa. Hatujawahi kupata hela nyepesi. Hatujawahi kupata hela nyepesi.
Bonjour, Jean, Jean, bonjour, bonjour, Jean, bonjour.
Elelele, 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 elelele. Wanaume tuko kazini, hakuna hela nyepesi. Tunafanya kazi ngumu, tunalala pazuri.
Na hakikisha mzigo wako unafika salama, mzigo wako ukiwa katika mazingira mazuri na ukiwa bila unafika bila kuharibika.
Mazuri. Nataka nikuhakikishie kwamba sisi hatujaja China kucheza cheza. Umekuja kununua vitu vya herere herere. Sisi tumekuja kufanya kazi ngumu. Tunapata hela kwa ugumu, ndio maana wake zetu wanatuheshimu. Let's go. Oh.
Weka mzigo juu.
Hakuna fedha nyepesi, hakuna fedha nyepesi. Hakuna fedha nyepesi. Waambie. Wewe.
Tunakuheshimu sana mfanyabiashara.
Yes.
Tunakuheshimu, ndio maana tunabeba mzigo wako kwa heshima kubwa.
Yes.
Wewe ni roho ya Silent Ocean.
Ocean, Simba Bahari.
Wewe ndio muhimili wa Silent Ocean.
Ocean.
Mfanyabiashara yeyote, mzigo wako tunaubeba kwa heshima na taadhima.
Yes. Siku 16 kutoka hapa China mpaka Tanzania. Au sio bana? Silent Ocean.
Kabla ya Christmas na mwaka mpya.
Tayari mzigo ushafika.
Kabla ya Christmas na mwaka mpya.
Mzigo utakuwa ushafika.
Kabla ya Christmas na mwaka mpya.
Mzigo utakuwa umeshafika.
Kabla ya Christmas na mwaka mpya.
Mzigo utakuwa ushafika.
Ndani ya Januari vitu vya shule vimefika.
Nimefika baba.
Ndani ya Silent Ocean.
Simba wa bahari.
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 Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Media Tanzania na Taste of Luxury. Naam, leo nakuletea zilizo trend wiki hii huko mitandaoni. Sana sana tunaona hapa kuna vita kali sana ambayo inaendelea kati ya hawa watu maarufu mjini ambao hapa namuongelea Doto Magari, Baba Levo na Mwijaku. Kama utakumbuka hapo awali Baba Levo na Mwijaku walikuwa katika tafrani moja kubwa sana ambayo ilifikia kipindi mpaka kuweza kuchafuana na kuleteana maneno ambayo si sawa kwa jamii, na ilienda mbali sana mpaka ikafikia hatua ikaonekana kwamba Baba Levo ameweza kumdhihaki, ni kama kutoa siri za kambi, kwamba kama unakumbuka kipindi cha nyuma hapa Baba Levo na Mwijaku wameweza kuwa karibu sana na kuweza kufanya kazi kwa pamoja kupitia wafanyabiashara mbalimbali kuwatangazia bidhaa zao. Nakumbuka hawa watu before walikuwa ni mahasimu, kwa sababu kama inavyofahamika Baba Levo ni team WCB ambaye yuko chini ya Diamond, lakini Mwijaku inaonekana kabisa yuko upande wa wasanii wengine kama Alikiba, Harmonize, Marioo, yani kwamba anajaribu kugusa wote. Na kama mtakumbuka kuna lile jina ambalo anatumia Mwambino Mwambino pale, ni moja kwa moja anakuwa anamlenga bosi wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa hivi karibuni matajiri wameweza kuweka nguvu, hasa sasa Silent Ocean wameweza kuweka nguvu na kuwachukua kwa pamoja kwamba japokuwa mna tofauti, lakini tunahitaji kazi zetu ziende mbele, na ndivyo ilivyokuwa. Na mpaka sasa napoongea hawa jamaa wako nchini China wakiweza kufanya shughuli mbalimbali, na kama umezoea kuwaona wakiwa China, Dubai, na wote wanaenda kwa ajili ya Silent Ocean ambayo ni Simba Bahari, ni kampuni ya usafirishaji mizigo kwa kutoka nje za nchi kuja nchini Tanzania. Oh, sasa hapa bwana, wiki hii kilichokuja kutuletea shida ni kwamba kuna star mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Doto Magari au influencer. Ni mtu maarufu sana na ni mtu mwenye mbwembwe zake, mwenye Dar es Salaam yake, mwenye anajiita na mwenye Kinondoni yake au Instagram yake, ambapo kumekuwa kuna tambo za kurushiana maneno hapa na pale, hapa na pale, ikihusiana sana sana na Mfano Mwijaku na Baba Levo waliweza kusema kwamba wao ni wa kimataifa, sio wapiga kelele wala sio machawa. Wao ni wa kimataifa, wanafanya kazi. Kupiga kwao kelele ni sehemu ya kufanya kazi. Wakimcheka Doto Magari kuonekana kwamba ni mtoto tu wa kijiweni, hana mbele wala nyuma, kwa hiyo kazi ya kupiga kelele. So na Doto Magari hakuwa mnyonge kwenye hilo, ikabidi aje nyuma na kuanza kupromosha naye ya kwake, ambapo alisema kwamba kwenda nje sio tatizo. Na kama mnakumbuka kwamba huko nje mnapoenda mmeenda kubebeshwa maboksi, mnadanganya mmeenda nje, sijui mnakaa wapi, lakini hamna lolote, mtakwenda kubebesha maboksi. Na kweli kuna baadhi ya video ambazo zina trend huko zinaonekana kina Mwijaku na Baba Levo wakibeba mizigo kuingiza kwenye warehouse kama sehemu ya matangazo. Lakini Doto Magari anasema kwamba hawa jamaa bwana, hiyo ndo kazi iliyowapeleka, nothing else. Walienda kubeba mizigo kwa ajili ya kupata riziki. Na kafika mbali zaidi akasema kwamba siku hizi kwenda Dubai, China is not an issue. Issue saizi ni kwenda Zanzibar, Kizimkazi kwa mama. Na kama utakumbuka hapa miezi kadhaa nyuma kulikuwa kuna kampeni ya Kizimkazi, ambapo kumbuka Zanzibar ni sehemu ama tunaweza kusema kwamba ni sehemu ya utalii katika nchi yetu ambayo inapendwa sana duniani kote. Kwa hiyo unamuona kabisa Doto Magari ameweza kuchukua upande wake wa kusema kwamba yeye anaitangaza nchi zaidi na international. Lakini haikuishia hapo. Siku iliyofuatia pale ikaonekana anahitajika kwenda kufanya show. Kama mnakumbuka, tajiri Vunja Bei alikuwa anafungua duka lake pale Kahama la Vunja Bei. Kwa hiyo katika kufanya ule uzinduzi alifanya kama show kubwa kwa ajili ya uzinduzi, ambapo aliwaweka wasanii mbalimbali kwa ajili ya kufanya show, akiwemo Konde Boy, Tembo, Harmonize, ambapo alipiga bonge la show sana hapo, ambapo kama unavyoona picha zake zinazoendelea hapo. Lakini vile vile alikuwepo Doto Magari, na Doto Magari alienda kama influencer. Nadhani sasa tambo zake zilikuwa sio mchezo, kwa sababu alirusha vijembe vya kutosha sana kwa wenzie na kwa dhihaki. Lakini tukaenda mbele zaidi, wakiwa nchini huko China, Mwijaku na Baba Levo walifika mbali zaidi, kwa sababu mmoja ya kampeni yao niliona alikuwa anajaribu kwenda kusanua watu mbalimbali kuhusiana na namna gani unapoenda nchi za nje unaweza ukapata vitu kwa bei rahisi, yani yale wanaita machimbo kwa lugha ya mjini, kwamba bwana, unaposafiri kwenda sehemu fulani chimbo lako ni lipi, yani duka gani ambalo unaweza kwenda ukapata bidhaa zako ambazo zitakupeleka kule. So moja kwa moja uliweza kwenda kwenye bidhaa mbalimbali zikiwemo makochi, vitanda, sofa, vitu vingi ambavyo watu wengi wanatoka kutoka nje. Lakini 9-10 wakafika bwana kwenye eneo ambao wanauza hizi wigs za wakina dada hizi, ambapo kama utakumbuka kuna star mmoja wapo, kama unamfahamu Alice Tot, nadhani sio jina geni, ambaye yeye pia ni biashara yake hiyo ya kuuziana na hizo bidhaa za namna hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa pale Mwijaku na Baba Levo waliweza kumwattack vibaya mno kwamba ni anawaibia Watanzania, kwamba anachukua bidhaa kwa bei rahisi alafu anakuja kuuza kwa bei ghali. Kwa hiyo waliweza kuweka pale shutuma zao nyingi mpaka ikafikia kipindi kuanza kunyoshana vidole kuhusiana na nadhani haikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa mpaka mnagusiana sasa ubaguzi, ni kwamba inaonekana kwamba huyu sio Mtanzania, amepataje hiki, amepataje hiki, amepataje hiki. So kuna a lot of stuff ambazo ziliweza kuzungumzika pale ambazo kiukweli hazikuweza kuwa na picha nzuri au lugha nzuri ya kuweza kufikisha kwa wananchi na kwa jamii, ambapo ukishuka kwenye komenti za watu, kuna watu ambao walikwenda kulalamika kwamba da, hii kitu sio mbaya, wanasheria waliingilia kati wakaona okay, hii kitu inabidi tufanyie kitu na mtakaporudi muweze kutueleza vizuri. Kuna komenti za watu wengi wengi ambao waliweza kuingilia kati kwenye hiyo kitu ambapo ilileta shida. So labda kwa kifupi nimekuwekea mpangilio wa hizo tambo zao hawa tunaita miamba ya mjini ambayo sasa hivi inatikisa kwa, na ukisema umeenda mjini maana umeenda mjini Instagram huko, ambapo ndipo vijana wengi wanakwenda kwa kupata habari mbalimbali kuhusiana na vitu vingi sana. So nakuwekea hizo tambo zao hapo kwa mapana zaidi uweze kuona kwamba nani ni nani. Nachoshukuru Mungu kwamba hakukuwa na lugha za matusi, kwa hiyo watu waliweza kushare hizo nani zao, simanzi zao, furaha zao, kuonyesha kwamba wao ni kina nani. Lakini vile vile kitu ambacho nilipenda kingine kwa upande wa kina Baba Levo na Mwijaku walipoenda Tanzania, kwamba kwenda kula chakula kwenye Tina pale mgahawa, kwenye Tina mgahawa ni mgahawa ambao unapika chakula cha Kiswahili. Sina hakika kama the owner ni Mtanzania, lakini nafikiri ilikuwa ni bora sana kwa sababu bado tunaitambulisha ile kacha yetu. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, nje ya mambo yao mengi hayo ya ujana ambao yanaendelea, lakini kikubwa niliona hapo wameweza kuisupport sana hiyo Tina Restaurant ambayo ilikuwa na chakula kizuri, na hata ukikaa kwenye video zake pale unakuta jamaa akiwa anakula hiyo chakula yao. Lakini vile vile ukifuatilia kwenye video hii, Mwijaku na Baba Levo wameweza kuchimbua machimbo mengi sana ambayo kiukweli hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ukitaka kitu fulani unapata wapi, ukitaka sijui saa nzuri unapata wapi. Wameweza kutuonyesha kwa ukaribu zaidi na inaleta hamasa. Kwa hiyo hata kama unatoka hapo unaenda sehemu fulani, unaenda kama China, unasema bwana nataka nifike nifanye kitu fulani, inakuwa ni urahisi zaidi. Kingine sijajua kwenye swala la malazi pakoje, lakini nilichokiona ni kwamba njia rahisi ya kuweza kufikia sehemu zote ambazo ni rafiki na unaweza kupata bidhaa zako ni kuweza kufika Silent Ocean, kwamba utaposafiri kutoka labda Dar es Salaam au nchi yote kuelekea China, the easiest way kutokuepuka labda utapeli na vitu vingine vyote, pita pale jamaa wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambapo ukiwaeleza shida yako ni Mtanzania unahitaji 1 2 3, guys wanakupa full support kukufikisha sehemu zote, ili mradi tuna pia mzigo wako tusafiri kwa. Lakini vile vile bei zao pia ni nafuu katika swala la usafirishaji na mzigo unafika kwa wakati. Yeza. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo, so it's me will be, na please stay tuned katika channel yetu. Na kupa chance unaweza kusubscribe kwa ajili ya more stories. Nakumbuka tuna simulizi kemkem katika channel zetu, so please usisite kutufuatilia mara kwa mara. Tunapatikana pia YouTube, TikTok, tunapatikana pia kwenye Instagram na Facebook. Asante, until next time.
Nimemwona mwanangu DJ7. Bwana, niko na namba moja za kazi mnayo. Ndio ujue Mungu sie kiziwi. Alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Nimepelekwa China kubeba maboksi yao, wajinga hao. Niko na mwamba kabisa sasa hivi. Familia mama Kizimkazi. Si mnamjua huyu mtu yuko kote kote. Mmeumia sasa hivi.
Nana, China imeanza kufunguka baada ya sisi kukaa siku tatu tu na kutaja bei ya nywele. Narudia tena, Nana amekuja kuzipata nywele. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Wa Mungu.
Msema kweli, nenda kawafanyie biashara wa Tanzania Nana.
Mpenzi wa Mungu. Ndio.
Hakikisha gari kwa wapi ya Silent?
Tunataka gari ya Silent mpakie iko wapi?
Gari ya Silent kwa wapi?
Ile pale gari. Twende mama.
Ile pale gari.
Gari imekuja kupokea.
Anaitwa Nana.
Anaitwa Nana.
Lazima.
Anaitwa Nana na kiuhalisia.
Duka lake liko Goba na ni muuza nywele muda mwingi, akasema Mwijaku, mimi ndio bei zangu hizo, sio za tamaa, sifanyi tamaa, napenda wasichana wenzangu wapendeze.
Yes. Hataki tamaa. Gari hapa, gari ya Silent.
Gari hapa, anaingia kwenye mnyama.
Ingia kama huku nyuma unafanywa na massage kabisa. Fanywa na massage kabisa. Tuko China, tutahakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa.
Pumzika.
Tumeongea ukweli, watu wanaopenda ukweli wamefurahishwa na wameanza kumiminika China kupata nywele za bei rahisi.
Toa hiyo fulana.
Na sisi tutawapeleka kila chimbo. Hakuna siri tena. Hakuna siri tena.
Kabisa.
Twende.
Nana yuko hapa China, kesho masokoni. Nywele zote atakwenda kuzijua. Hala.
Kina nani China wanakuwa na sauti namna hiyo? Wanaenda kuharibu machimbo ya watu, kati watu sisi tunajua machimbo ya wake zao huko. Vipi hawa nyinyi? Mashamba hapa sueni tu hao. Wanaharibu machimbo ya watu China, kwa sisi tunajua machimbo yake zao. Hao kina nani kwanza? Wana usemaji gani? Wana nguvu gani hapo China? Ni kama nani hao China? Sio wameenda wamesafirishwa kwa wadangaji tu hao. Sio wadangaji tu hao. Hao na mdangaji sio hata mdangaji. Kasafirishwa anajua kaenda kufanya kazi gani. Mjomba rafiki yangu, wale watu nuksi. Sasa wanamharibia hata tajiri alowasafirisha. Nyie mmesafirishwa kutangaza nini? Au mmetaweza kusafirishwa kutangaza maisha ya watu? Mnawatisha watu, mnawakuta watu na wake zao wanafanya biashara, mnaanza kuwaingilia, mnawatangaza. Why? What we need? Which is cockroach cockroach with Tanzania? Ni nini mnafanya wa Tanzania? Au kina nani? Au ni kina nani? Kwa nini wanaenda kuwachafua watu, wanaharibia watu maisha yao, wanawakosesha watu amani? Wakati maisha yenyewe China wamesafirishwa. Kwa nini? Na wamesafirishwa kwa bidhaa nyingine wakatangaza. Imekuwa sasa wao ndio wasemaji wa China. Jamani wa Tanzania, hao watu mwakalie kushoto ni watu wabaya, ni masinichi. Yaani mjipange, mkaa nao mbali. Sawa, mjue jinsi gani ya kuishi nao. Hao watu ni masinichi wakubwa. Sawa, wamekuja kuichafua China. Jamani wa Tanzania wenye China yenu, watimueni hao, wapasueni. Hao sio watu wazuri, masinichi. Na sasa amewakuta mnadhalilishwa. Na huko mkiakanyaga sana jua hili alishi mtapasuliwa. China kaa Buguruni sasa hivi. Waacheni watu wenye mipango yao endeleze maisha yao. Nyie mmekuja kutangaza pasipoti za watu, kujua mtu ana uraia gani. We nani? We migration. We nani? You need why? This is cockroach poproach. Why? It's some people day. Mnafanya nini nyinyi? Skolokwinyo. Masnichi nyinyi, wagaigai. Watu waacheni na maisha yao, mnawakuta China endeleze maisha yao. Fateni yenu mliopelekwa. Kama mmepelekwa kwenda kutangaza guest lodge, endelee na maisha yenu ya kutangaza lodge China. Sawa? Acheni kufuatilia maisha ya watu. Mtazalilika.
Mjomba, mimi naambia watu Watanzania wasipalie, watoe nishai China huko. Vipi? China wameanza kwenda wao. Watu wameanza kwenda China tangu miaka hiyo. Wako wa China wenyewe wanakula tambi na dagaa huko. Wamekuja lini China? Sio wamekuja juzi, wamekuta China ishatulia. Nuksi mjomba, msiwachekee. Wanaharibu masoko ya watu China, wa Mbeya, masinichi. Wanaharibu biashara za watu, wanawasema Watanzania wengi.
Tazama mtaa.
Angalia.
Tazama mtaa ulivyonyoka.
Yes.
Hapa unakutana na kila aina ya hotpot.
Yeah.
Unakutana na kila aina ya sifuria.
Angalia haya madishi. Haya madishi yanatumikaga kwenye nanili, kwenye buffet.
Mashuhuri.
Mabuffet. Huo Shilole, Shilole umeona hapa? Hapa Shilole, Esha Buheti.
Sisi chakula kinatokota cha moto.
Kinatokota muda wote. Sasa tunakuingiza kwenye duka la kwanza hapa China la kuuza vitu vya kisasa.
Tena na kukumbusha tu hapa, ukija na mtaji wako hata ukiwa mdogo, mzigo utaotoka kutoka hapa utafanya biashara.
Standard quality. Yes. Haya madude ya ice cream, kama unataka kutengeneza ice cream na nini, haya hapa yamejaa.
Unataka kutengeneza ice cream, unafanya biashara za ice cream.
Twende ndani, njoo. Njoo ndani. Hello. How are you? Good?
Ni hayo.
She's so beautiful.
Ni hayo.
Bwana, angalia, angalia hivi vitu namna ambavyo
Hivi unapoweka ubwabwa wako na mboga.
jamani.
Unapoweka ubwabwa wako na mboga, unamtengea vipi mwenzio?
Quality.
Hapa unaweza ukaweka samaki mkavu, hapa ukaweka samaki aliyolikiwa rosti, hapa ukaweka nyama ya chukuchuku, yani ya mchemsho.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo haiwezi kupoa kwa sababu ule mvuke ukija hapa unarudishwa ndani.
Na yeah. Na hapa umeona hapa pamening'inizwa, unatoa hapa
Unafunika zaidi.
unafunika hapa.
Na uzuri wa hichi umeona?
Ukitaka kufunua unaweka hapa.
Na hichi kinasaidia hata chakula ule mvuke hauondoki mbali.
Na haya material hayapauki.
Haipauki.
This material unaona hii inakuwa iko hivi hivi, hayapauki. Madam, this is the OG, eh? OG original.
Oh, yeah.
Yes. Yeah. Umeona hii? Hii haipauki. Kwa hiyo hii hata upike na kupika na kupika vipi haipauki.
Bwana.
Hapa China. Karibu njoo. Njoo.
Njoo, tazama hizi. Tazama mabakuli. Sasa haya ni mahotpot makubwa ya shughuli.
Yale ya shughuli sasa.
Unaishi watu wa namna gani?
Mama shughuli, dada yangu Shishi, nakupenda sana mama yangu, na najua jinsi ambavyo unapambana, unahangaika.
Kabisa.
Sasa muda umefika wa kuwa na vitu vya kisasa kwa bei rahisi sana hapa China.
Kama hivi.
Tunavisafirisha sisi Silent Ocean kutoka China mpaka Tanzania kwa bei rahisi, bei rahisi sana sana.
Kwa siku 16 tu express.
Yes, express siku 16 na kwa
Ambao kama upo kwenye Desemba kuna sherehe, unaalika watu nyumbani kwako, basi wakutane na muonekano tofauti wa vyombo.
yeah. Yes. Yes.
Ikumbatie Silent Ocean, huwezi kujua haya machaka.
Naam.
Sio kila mtu, sio kila mfanyabiashara analijua hili chaka. Kuna watu wanaishi huku wanakaa miaka mingi, lakini haya machaka hawayajui.
Hawajui
Unatakiwa mtu ambaye umesoma huku, unajuana na watu uliosoma nao ambao wamefungua maviwanda, wanakwambia nimefungua kiwanda changu sehemu fulani na duka langu liko sehemu fulani.
hii ya kusagia juice.
Watu wa Silent Ocean.
Umeona hii? Hii kwa ajili ya kusagia juice, matunda.
Tunda na sa fresh kabisa.
Umeona bana, unafungua and then umeona hii, ukishaliweka tunda humo ndani unalikandamiza hivi. Krrrr, kap. Unajua bei yake, bei ni ya kutupa. Hapa China vitu vingi vinauzwa bei rahisi. Nadhani wao wamewekeza nguvu kubwa kwenye kuhakikisha Watanzania na watu wengine wanaofika hapa China wanapata vitu kwa bei rahisi. Angalia set. Sasa hizi njoo. Hizi ni cooker. Cooker.
Rice cooker hizo.
Hizi sio rice cooker tu. Hizi zinapika kila kitu.
Pressure cooker. Wanaita pressure cooker. Hii inachoma, inachemsha hadi nyama.
Yes. Inapika kila kitu. Angalia hapa ni kuku. Ukitaka kupika kuku, hapa unaweza ukachemsha kama ni chai, mchuzi. Umeona vitu vyote viko hapa.
Maharage, achana na mambo ya kuwasha moto.
Maharage, kila kitu. Sasa haya ni makubwa, sio vile vidogodogo. Haya ni yale makubwa ambayo unaweza kutumia kwa kitu. Bwana, angalia majagi, bila majagi. Jagi. Haya ni machupa ambayo hayapozi. Hayapozi chai. Umeona hii? Hii nataka nimnunulie ndugu yangu mzee wa football. Haji Manara. Umeona hii?
Na hivi anaingia kwenye ndoa.
Kuna kampira mpira.
Na hivi anaingia kwenye ndoa, anapenda kahawa hivi.
Umeona hii? Football, Football. Football design. Hii nataka nimnunulie ndugu yangu Haji Manara. Hii hapa kwa ajili ya watu wa football. Umeona hii? Very nice. Na haya yote tunakuonesha hapa.
Jamani, umeona hii sufuria haishiki moshi.
Haikamati eti unasema eti material yake imetengenezwa.
Haikamati moshi. Unaweza ukainua hivi ukaweka pale kwenye dining.
Yes.
Ukafunua hivi na mtu akafungua isiwe na masizi, haishiki.
Na watu angalia ndani ilivyokuwa clean. Haikamati masizi. Na haya yote tunakuonesha sisi kama Silent Ocean ili wewe mfanyabiashara ufunge safari uje China.
Mwenyewe kujionea.
Wewe mwenyewe uje ununue, sisi tutakusafirishia tu. Kuna kila aina ya vyombo. Angalia ile, I like it. I like. Madam come. I like it.
Nice.
Sasa ndio utasikia fumbate, mtu unamwalika kwenye fumbate, unamwandalia chakula huko kwenye fumbate.
Very nice. Unamwangalia chakula humu, I like it. Eh? Angalia, angalia jinsi ilivyo. Amazing. Eh? Na matirio haya unaambiwa hayabadiliki rangi, ni original. Na uzuri wa China, kama kitu ni fake watakwambia ni fake, kama ni original watakwambia ni original. This is original. Umeona bana? Kwa ni wewe tu kuja hapa China na utakutana na mama yangu hapa. Tutakuwekea business card yake, ninayo hii hapo. Tutakuwekea business card hapo. Piga simu, njoo hapa, nunua, peleka nyumbani Tanzania, Africa. Thank you very much. That is very nice. Tutamuuliza bei baadaye. Mkiambiwa kuhusu bei mnapiga kelele.
Watu wangu wa ma ice cream, watu wangu wa masausage, manyama kuya bonda bonda, kuya katakata masambusa, manini Mungu wangu.
Watu wa ma ice cream. Madam, what is this?
Nyama kuzikula
Nyama, meat, eh?
Nyama ya kusaga, nyama unaikataje, unafanyaje?
Ah, okay. Kwa ajili ya kukatia nyama. Watu mabucha pia. Wale ni mabucha.
Ndio sehemu zao.
Tumefika kwenye mashine ambazo zitakusaidia kukata nyama. All this is for
Sasa unasaga nyama, unasagia nyama zako nini? Acha mambo ya acha mambo ya kimu.
unakatia nini? Achana mapanga keke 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 ya nini? Usitumie panga. Zipo mashine za kisasa na zinatumia umeme mdogo sana kwa ajili ya kuweza kukatia nyama yako. Sisi kazi yetu ni kukuonyesha hivi vitu. Wewe njoo nunua. Sisi Silent Ocean tutasafirisha kutoka hapa China mpaka Tanzania kwa bei rahisi sana. Na kuhakikishia mzee mwema. Njoo.
Bwana, mbona ya mambo haya? Mbona haya ni majiko sasa.
Madam, this
Yaani vyombo vyako na majiko.
kuka.
Haya sasa ya kupikia.
Majiko yale ya umeme ambalo unasema injection cooker.
Induction cooker.
Ebane,
Maana hili unaweza ukapika ndani ya dakika 15 ukapika wali, ndani ya dakika 10 nyama kila kitu.
unapika wali, unapika nyama, unapika kila kitu kimeshaiva. Jamani, haya yote tunawaonyesha ni kwa sababu tunawapenda, na mkitaka mabakuli haya, bakuli linaanzia madogo, masufuria haya, umeona haya? Umeona haya?
Waambie hayashiki masizi.
Unataka nini? Unataka nini? Tukuonyeshe nini ili uje China uweze kununua hapa? Osobana, sisi kazi yetu usijinyonge.
Au tujinyonge ndio mtaamini. Vitu tunaambieni vitu vyote tunaamini vinapatikana China.
Usijinyonge.
Tufanyeje tujinyonge ndio mtaamini kwa China kuna vitu?
Usijinyonge mdogo wangu, usijinyonge. Tunakupenda Mwijaku, tunaamini wehu wako utatusaidia katika maisha yetu ya huko mbeleni.
Unachujia nazi.
Strong. Iko very strong. Unajua sio vile 99, very strong. Umeona hii? Unachujia kila kitu chako hapa. Bana, tuko China, chimbo la vyombo. Naitwa Babake na Levo
Naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania.
kutoka Silent Ocean.
Hapa China Guangzhou.
Simba bahari.
Hiyo ndio habari ya mjini.
Hala.
Hala.
Hakuna ambacho kitajificha hapa China tusikifikie. Hakuna ambacho hatutakifikia. Na leo Silent Ocean imetuambia Baba Levo, nendeni mkawaonyeshe Watanzania chimbo la kupata vyombo vya kupikia nyumbani na mahotelini na kwenye mahoteli makubwa.
Kabisa. Leo naomba nichukue kwa heshima na taadhima niwaombe watu wawili wa aina mbili.
Wawili.
Kwanza wawekezaji wa mahoteli, la pili naomba wakina mama wa nyumbani, wanawake, masistadu, wale slay queens wote, kwa sababu mnajua raha ya dining ipendeze na vyombo.
Yes. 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 Wote.
Unajua jiko lipendeze na vyombo.
Yes.
We mwenye hoteli mwekezaji, unajua hoteli sehemu zote utamaliza, lakini lazima kuwe na kahawa, kinywa cha kahawa, sijui cha kupashia maji nini.
Yeah. Yeah. Kahawa. Mgeni akifika nyumbani unamkaribisha na masahani gani, vikombe gani, glasi gani unamletea kunywa maji, au sio bwana?
Tupo ndiyo kabisa
Sasa sisi tumekuja hapa,
soko la vyombo vya mahoteli na majumbani.
kuna maduka zaidi ya 11,000 yote yanauza vyombo peke yake, na sisi tunajua hatutaweza.
Zungusha
Umeona hili jengo la kwanza hili hapa, jengo la pili hili hapa, jengo la tatu lile pale.
twende hapo, la tatu, la nne, tano, geuza, zungusha, zungusha yale mahotpot yale, kuna yale mahotpot yanasema yasiyopoza yale, jengo lile pale, lile pale ndio hotpot isiyopoza.
Umeona kule kote, wazungushie huku kote, hivi vyote, haya yote lile pale.
Siku 4 hotpot, chakula kinakaa cha moto akichachi.
Kuna machupa ya chai ambalo hata ukilitupa hapo halivunjiki.
Yai la ndani lile linabaki kwa vile vile.
Hapo hapo hapo. Sasa sisi Tunajua hatuwezi kumaliza maduka yote 11,000.
Tutaingia maduka ya muhimu, ila wewe ukitaka kuyazunguka yote ikupatie Silent Ocean, vijana wake watakupeleka duka hadi duka, mlango mpaka mlango.
Yes. Silent Ocean. Yes. Yeah. Kwa mlango.
Ukimaliza kuna vibwaga hapo mbwa, unaendelea kufanya vile wengine wanakuja wanachukua mzigo wanapeleka,
Wanakuja wanakusanya magari yapo ya Silent Ocean. Kazi yake pekee ni wewe kuongea na kuambia Silent Ocean, nimenunua mzigo wangu kwa supplier huyu. Basi Silent Ocean watakachokifanya watahakikisha mzigo wako unafika mpaka godown ndogo hapa Guangzhou, unapelekwa Foshan, Foshan Tanzania.
unachukuliwa hapa unapeleka godown, ndio godown ndogo Guangzhou, kisha Foshan Tanzania.
Siku 16 peke yake.
Nakukumbusha hilo la msingi, hilo la msingi, siku 16 pekee, lakini zuri zaidi, utakapofika mzigo wako Dar es Salaam Chang'ombe, utapigiwa simu, mzigo wako umefika, njoo uchukue.
Siku 16. Yeah. Yes.
Uhangaiki, sema location uko wapi, ulete, unachukuliwa, unaletewa.
Hauhangaiki.
Tunakwenda kupa maajabu ya
Tumekataa swala la kutiana uoga, kuogopeshana kuja China. Tumeshakuambia ukifika.
ukiwa na milioni 10, milioni 5, unaondoka na mzigo wa kutosha hapa.
Yes. Nataka nikuambie kitu kimoja. Hapa China vitu vinauzwa bei nafuu sana. Kwa wafanyabiashara ni fursa. Tunajua kuna gharama za nauli kutoka Tanzania kuja China zaidi ya milioni 2.
Makodi kidogo.
Kuna kodi TRA, lazima tulipe kodi kwenye nchi yetu ya Tanzania, lazima kodi ipo, lakini tunajua ukifika huku utalala, vyumba vipo 40,000, 50,000, 60,000, ni wewe unataka kufanya nini? Visa ya kuja kutoka Tanzania kuja China 150,000 mpaka 300,000 kama utatumia agent unapata visa. Kwa hiyo ukishakuwa na milioni 3 500,000 inatosha kwa nauli na malazi na chakula China. And then sasa hicho kinachobakia kama una milioni 9, milioni 10 iliyobakia, njoo kwenye chimbo la vyombo hapa Silent Ocean, watakusafirishia huu mzigo kutoka hapa China mpaka Tanzania kwa siku 16 na watakupokea kutokea airport. Habari, umeshawaambia kama utapokelewa airport
Nakukumbusha tu tuna magari zaidi ya 23 kila siku yanapaki airport, wanaoingia na tuna wengine wanaoondoka tunawapeleka.
yako airport, wanaondoka. Yes,
Kazi yako ukiona tumeandikwa Silent Ocean Simba Bahari, fungua mlango, ingia, kaa mbwa.
yes. Au pige simu wakati unatoka Dar es Salaam, sema jamani, nakuja China huko, mnipokee, mnipeleke hotelini, watakupeleka. Sasa tunaingia kwenye machimbo.
Tunaingia kwenye machimbo.
Ndugu wangu, maisha ni mazito sana.
Kula maisha mdogo wangu, kula maisha.
Tunakula maisha sana hapa Silent Ocean. Maisha ni mazuri sana. Hala.
Hala.
China nikafanye nini bwana? Mimi mshamba wa China. Hapa nyewe China. Niko mwenyewe kwenye mkoa wangu wa Dar es Salaam. Wakuja wote wameondoka. Niko mwenyewe Doto Magari. Wakuja wote wamepelekwa kubeba maboksi. Wakuja mmeenda kubeba maboksi China, niko mwenyewe mwenye mkoa wangu. Habari ya mjini sie Dubai sasa hivi, habari ya mjini kwa mama Kizimkazi Zanzibar. Unaona mambo hayo? Habari ya mjini sasa hivi kwa mama Kizimkazi tu Zanzibar. Sitaki tena kusikia Dubai wala wapi, mambo Zanzibar tu. Si unaona? Bahari hapa, mashua hii hapa, karafuu hii hapa, kilimo hicho. Sasa unakwenda wapi? Ah, mambo Zanzibar tu sasa hivi kwa mama Kizimkazi. Oya, mzee nimebadilika eh. Mambo ya Zanzibar tulikuwa Tanzania, lazima nibadilike mzee. Oya, nikuazime. Sema mguu wako mkubwa hauna uvungu. Habari ya mjini kwa mama Kizimkazi, tulikuwa Tanzania, mambo Zanzibar tu. Bahari hapa, boti hapa, karafuu hapa.
E bwana, nipo Test Food eh? Ehe, lakini hapa nyuma yangu pamepambwa na picha nzuri za Silent Ocean, Simba Bahari. Mwisho kabisa kule yuko tajiri yangu kabisa, mzumu kidogo, tajiri yangu onekana anakula wapi? Mzumu nimesema mimi huyu hapa tajiri yangu hapa. Yupo hapa nakula naye. Ukifika China, chakula kizuri, chakula kilichonyooka, chakula kenye ladha kabisa ya nyumbani, unakipata hapa Taste Food. Mimi nipo nafanya mambo yangu, msidanganyike, msidanganyike kokote pale ukifika, yaani ukizunguka ile China umezunguka kwenye masoko yako, ukija unadondoka hapa. Tazama, wanasema imepambwa na Silent Ocean Taste Food. Sasa hapa nakula samaki wa sato. Huyu sato eh? Sato ambaye mimi
Mimi and Penny Taste Food. Mimi and Penny Taste Food.
and Pen Taste Food. Hii sato unaoila hapa ni sasa hapa umeivu hapa umeila hapa. Hem, nipe namba yenu ya simu.
Namba yetu ya simu ambayo iko available naitaje?
Njoo simama hapa, huyu hapa.
Namba yetu ambayo iko available ni namba yetu ambayo iko available ambayo inapatikana ni 0 ni 86 inaisha na
Simama vizuri, relax. Ngoja. Ngoja. Plus 86 18 59 49 16 870. Delivery tunafanya. Delivery tunafanya. Wali umekolea nazi.
Kama upo nyumbani vile. Sato wa baridi kama ametoka Mwanza amevuliwa ameleta. Ah! Ah! Mungu wangu, chakula kitamu. Madamu, asante. Asante. Mnajua kupika.
Allah. Anayekuambia tumekuja China kuzurura na kulalalala atakuwa hatujui vizuri.
Anajidanganya. Tumekuja kufanya biashara.
Kufanya kazi, tumekuja kufanya kazi.
Nakumbuka tu wafanya biashara, ili uweze kufanikiwa lazima uikumbatie Silent Ocean. Tumekuja kwenye Foshan. Hii ni warehouse ambayo haijawahi kutokea.
Afrika.
Historia imeandikwa Afrika, warehouse kubwa, mfanya biashara. Hapa unaweka biashara, mzigo wako unakuja, mzigo wako unakaa ukiwa salama.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua kwamba sisi ni wanaume, tumeacha familia nyumbani, tumeacha watoto, tumekuja China kutafuta fedha, au sio bwana? Tuko hapa kwenye godown kubwa la Silent Ocean hapa Foshan, na leo tutakuonyesha kwamba wanaume kazi yao ni nini. Tunafanya kazi ngumu, tunalala vizuri, au sio bwana? Hauwezi kufanya kazi ngumu ukalala pahovyo. Bale, bale, weka mzigo, weka mzigo.
Unatakiwa ufahamu, ili mzigo wako ufike kwa wakati na usiharibike. Wafanya biashara, ili mzigo wako ufike salama usiharibike, lazima mzigo upokewe, upelekwe sehemu ambayo ni kubwa. Hii ni Foshan, warehouse moja ambayo ni kubwa, mzigo unafika kwa wakati. Wafanya biashara tunawaheshimu, tunawapenda, tunawajali, tunajua thamani yenu kwa Watanzania.
Yes.
Ndio maana tumekuja kuwaonyesha sehemu iliyo bora. Hii ni warehouse kubwa iliyoko hapa Tanzania, ipo hapa China.
Kuliko lolote
Wewe Mtanzania unachotakiwa kufanya, nunua bidhaa zako, kisha Silent Ocean, Simba Bahari, watachukua wataleta hapa.
itaisafirisha.
Sisi wafanyabiashara tunaonyesha vilivyo bora.
Nataka niwaambie kitu kimoja, ni kwamba tunataka tuwaoneshe kwamba wanaume tupo kazini, au sio bwana? Wanaume tupo kazini, hatukuja kucheza hapa. Eh bwana, twende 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 twende. Wanaume tuko kazini. Weka mzigo. Angalia godown ilivyojaa. Wakati unaizungumzia Silent Ocean, wanatakiwa uzungumzie, njoo kuonyesha. Wanatakiwa uzungumzie watu kila siku mizigo inaondoka na watu wanajaza mizigo. Wakati unazungumzia Silent Ocean, natakiwa unajua unazungumzia kitu likubwa. Angalia godown jinsi lilivyo. Mizigo inaondoka kila siku, container 40, 50, 60, container 100 zinaondoka hapa China kwenda Tanzania. Huu mzigo wote unauona hapa ndani unaondoka leo kuelekea Tanzania. Hii tunataka kuhakikishia kwamba Tanzania, Silent Ocean ndio simba wa bahari, ndio baba, na sisi wanaume, au sio bwana, bile baba, baba P, tuko China, tunakuja kupiga kazi, tunafanya kazi mchana, usiku tunalala pazuri. Hala.
Fanya biashara, hakuna jambo zuri kama mzigo wako kufika ukiwa kwenye usalama.
Yes.
Tunakuheshimu sana na tunathamini biashara yako. Njoo uone namna bidhaa zinavyoingia.
Yes. Ambazo watu vijana wanapopakia mzigo, mzigo unaondoka. Wanaume wako kazini. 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 Waambie kama walijua tunakuja kupata hela nyepesi hapa. Hatujawahi kupata hela nyepesi. Hatujawahi kupata hela nyepesi.
Wanaume
Tuko kazini, hakuna hela nyepesi. Tunafanya kazi ngumu, tunalala pazuri.
Na hakikisha mzigo wako unafika salama, mzigo wako ukiwa katika mazingira mazuri na ukiwa bila unafika bila kuharibika.
Mazuri. Nataka nikuhakikishie kwamba sisi hatujaja China kucheza cheza. Umekuja kununua vitu vya herere herere. Sisi tumekuja kufanya kazi ngumu. Tunapata hela kwa ugumu, ndio maana wake zetu wanatuheshimu. Let's go.
Hakuna kelele nyepesi. Hakuna pesa nyepesi. Waambie. Wewe.
Tunakuheshimu sana mfanyabiashara, tunakuheshimu, ndio maana tunabeba mzigo wako kwa heshima kubwa.
Yes. Yes.
Wewe ni roho ya Silent Ocean, wewe ndio muhimili wa Silent Ocean.
Ocean, Simba bahari. Ocean.
Mfanyabiashara yeyote, mzigo wako tunaubeba kwa heshima na taadhima.
Yes. Siku 16 kutoka hapa China mpaka Tanzania. Au sio bana?
Kabla ya Christmas na mwaka mpya, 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 ndani ya Januari vitu vya shule vimefika ndani ya Silent Ocean.
Silent Ocean. Tayari mzigo ushafika. Mzigo utakuwa ushafika. Mzigo utakuwa umeshafika. Mzigo utakuwa ushafika. Nimefika baba. Simba wa bahari.
Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Simba wa bahari. Simba wa bahari. Simba wa bahari. Simba wa bahari.